Njia panda hii inakuja moja kwa moja kupitia mbona mlitoka Magomeni mkaenda zenu Sinza na maisha yakaendelea.
Yeah. Yeah.
Lakini wakati huo pia shule inaendelea.
Yeah.
Wewe ulipokuwa pale ulipohamia Sinza ndio kipindi hiko umeanzaanza kuwa na interest na mziki, yani umeanza kuwa unaupenda mziki au ilichukua muda kidogo?
Yeah.
Yaani ulianza lini kuonyesha kwamba unapenda mziki na ukaanza kutafuta watu ambao wanahusika husika na muziki?
Yani sasa nilipohamia Sinza kuna ni sister yangu ambaye no, yani anaweza kusema bibi yangu na baba yake ni tumbo moja. Ni sister yangu alikuwa anaitwa Sakina. Huyo sister yangu yeye ndo alikuwa kipindi hicho alikuwa anasoma Jitegemee. Umeona sister du nini? Umeona kipindi hicho anakuja hapo nini? Kipindi hicho tunaanza kina Dabrat zile kina Alia, unaona yeah. So anakuja na niimbia nyimbo zake sasa, ananiimbia nyimbo za kina Alia, za kina Dabrat zile.
Ma back and forth manini?
Sasa mimi nachanganyikiwa kabisa, akiniimbia hivi napagawa kabisa yani. Naambia sasa sister anakuaje? Niandikie basi na mimi. Umeona? So ananiambia nitakuandikia hivyo hivyo. So nakumbuka iko siku moja ndo akaniandikia verse moja. Akaniandikia verse moja. Hiyo verse aliponiandikia yani ndio ilikuwa yani kila ninapokwenda unajua nawaimbia, yani ndio nilikuwa natambia hiyo verse. Yeah, naikumbuka alivyoniambia. So siku moja nakumbuka nilikupo shule, kuna kipindi kile cha muziki. Umeona kipindi cha muziki ile primary. So wanafunzi wenzangu wanajua mimi kama nafanya naimba, ila sasa mimi nakuwa najificha, sitaki nijulikane kama naimba. Umeona? So mwalimu akasema bwana, leo tumeshafundisha kila siku nakuja nafundisha kipindi cha muziki, lakini sasa leo nataka watu waimbe. Nani anaimba? Nani anaweza kuimba? So wakatokea tokea wasanii pale wanini amini wanafunzi ambao wanaimba wakaanza kuimba imba hapo nini. Mimi nimejikausha, nipo backbench hapo na washikaji zangu. So unajua tena sisi wanaonekana watukutu. Sasa wanangu wakaanza kung'ang'ania, bwana Ferooz, Ferooz. Mimi bwana Ferooz, Ferooz. Bwana Ferooz nenda. Unajua mimi nikawa nakataa, mwisho wa siku mimi nikubali niende pale. Umeona? Alikuwa ameniandikia nyimbo kipindi hiyo, Rushmore waliovaa sare tu, watu waliovaa sare tu. So mimi nilipofika pale mbele nikamwambia bwana wanafunzi, mimi nataka mniitikie. Nitakachosema nyinyi muitikie. Nikawaelekeza. Nikisema Rushmore nyinyi mnasema waliovaa sare tu, watu waliovaa sare tu. Kwa hiyo nikateka lile darasa pale watu kwa unajua zile ndo kwa mara ya kwanza ninaanza kujiona kama kuna kitu fulani kinakuja hapo kwangu kwenye yeah.
Tofauti.
So baada ya sister yangu hiyo kuniandikia, nikawa na kivesi changu hicho kimoja ninatesea, nazunguka nacho huku na kule. So unajua bado sijaanza kuandika mimi kama mimi. So hiyo niko ni primary mpaka nikamaliza darasa la 7. Kumaliza darasa la 7 bado nafanya fanya hivyo muziki wa kuungaunga. Umeona? Mwisho wa siku sasa ndo nikaja kuingia, baada ya kumaliza darasa la 7 ndo nikaja kuingia Suicide. Nikakutana Suicide.
Ambao hao Suicide, yani wanaotengeneza hiyo Suicide ulikutana nao wapi?
Suicide sasa ni mitaa ile ile mitaa ya Meeda pale pale ndio mitaa ya home. Nao walikuwa ni mabrother sasa, ni mabrother zangu ambao walikuwa wengine ni wakubwa kiumri kwangu, nao walikuwa wanafanya hiyo, wanapenda masuala ya music, wakina Pele, wakina Ayubu, sio nani, kuna wao Suicide wanajulikana wengi, wakina Gang Puto nani. So mimi sasa nikawa naenda pale kama dogo. Naenda pale kama dogo sababu napenda muziki na napenda kujichanganya na washikaji na mabro. Umeona? So nikawa mimi nikawa nipo ndani kama nipo ndani ya Suicide. So Suicide tunaenda kwenye matamasha nini, tuna perform kama underground, umeona, lakini bado mimi sijaanza kuandika nyimbo zangu. Yeah, so ikaenda mwisho wa siku pia nikawa, sababu mimi pia nilipitia kwanza kabla ya kupita hapo Suicide, mimi niko kama nilivyosema babu yangu ni mtu wa dini sana. So nilikuwa mtu wa chuo. Nilikuwa mtu wa chuo sana, kuswali, chuo sana mpaka nikafika kipindi nikawa mimi ni mtu wa kuazini sasa, nikawa na wazini pale msikitini. Umeona, na azini msikitini pale watu wanajua kabisa huyu Ferooz anaazini. Umeona, so ikawa imeenda hivyo, nikawa ni mtu wa dini hivyo, lakini babu yangu kwa sababu ni mtu mzima akaniambia, bwana, kidogo jaribu kuachana na hivyo vitu vya kuazini, kwa sababu kuna watu wazima nao pia wanapata riziki kupitia hivyo vitu. Afu ni mtoto mdogo, ni kama kuna mnaweza kupata tatizo lolote. Kwa hiyo mimi kidogo nimepunguza ile masuala Yani ni sasa hapo nikawa najimix mix tuna washikaji nini nini, unaona zile. So mwisho wa siku nikawa ndani ya Suicide. Nikawa ndani ya Suicide. Baada hapo sasa ndo nikaingia shule Makongo. Kufika Makongo sasa nikakutana na mshikaji wangu mmoja anaitwa Nicodemus.
Mm.
Nicodemus sasa yeye anaimba. Umeona eh? Kanaambia bwana kama vipi mimi tufanye kazi, yeye akawa anapenda kunisikia mimi ninavyoimba nini. Basi tukawa tuunge kundi. Tukaanzisha kundi letu mimi na wewe Nicodemus, ambao tulikuwa tupo watu wawili tu. Tumeanzisha kundi. Yeah, so tunaimba imba hivyo hivyo. Mwisho wa siku katika hiyo Suicide, wakati naenda Suicide, kuna mshikaji wangu mmoja anaitwa Pele wa Suicide, ambaye sasa yeye niko nasoma naye Makongo. Umeona, yeye anasoma form 3, mimi nasoma form 1. Kwa hiyo sasa mimi nilikuwa naenda kule, naenda form 3 kule kumfuata Pele. Wakati naenda kule darasani nikawa ndo Pele alikuwa anasoma darasa moja na Critic ambaye ndo member wa Daz Nundaz.
Mm.
Yeah, kwa hiyo sasa ni wakati nakwenda kumfuata Pele kule ndo nikakutana na Critic. Yeah, kutana na Critic. Critic naye akasema bwana kama vipi, kwa nini tusianzishe kitu nini? Umeona bwana. So nikawa mimi na Critic, nikawa na huyo Nicodemus kwanza. Umeona? Kwa hiyo Nicodemus sasa yeye akawa pia Nicodemus ana ukaribu na Sajo. Umeona?
Mm.
Nicodemus ana ukaribu na Sajo. So sasa akaniambia bwana kuna mshikaji wangu mmoja anaitwa Sajo. Anaimba sana na flow sana, bidi nikukutanishe naye siku moja. Akawa basi poa, hamna noma. So siku ya kwanza Nicodemus anaenda kunikutanisha na Sajo. Sasa hapo tumetoka shule Makongo. Umeona, tumekutana pale kwa sababu camp yetu kubwa iko ni Mwenge pale. Tunakutana Mwenge. Umeona, sasa Nicodemus kanikutanisha na Sajo pale, ananiambia bwana okay. Sajo ndo huyu sasa. Sajo naye wakati huo tayari ashakuwa star. Ana machawa kibao amemzunguka. Sajo ananiambia hebu imba nikusikie. Mimi sasa na mimi kama nipo sielewi, nikamwambia na wewe imba wewe, tuna kama tunakutana hivi. Sajo akaniambia bwana wewe imba wewe, imba wewe, imba wewe. Sajo akabidi afunguke sababu yeye ndo star tayari hapo.
Mm.
Akaanza kuimba, akanipa mistari yake mingi sana nini. Basi fresh, mimi nikamwambia bwana mimi siwezi kuimba kwa leo. Nikakataa kuimba kwa siku ya kwanza. Kwa hiyo Sajo na Nicodemus sasa wakawa wapo pamoja, lakini hawakunisikia mimi wakati naimba. Umeona, Nicodemus naye na Sajo anamwambia bwana kama vipi bwana wewe Ferooz bwana, sidhani kama atakuwa anaweza sana. Umeona bwana. Nicodemus anambia bwana huyu anaweza. So kwa sababu Sajo alikuwa hajanisikia mimi nikiimba na Nicodemus naye alikuwa anamtegemea sana Sajo. Umeona? Kwa hiyo sasa ikawa hata mimi nikawa wamenitoa fulani hivi. Wakawa na group yao. Mimi nikawa kama nimetoka pale sasa. Kwa hiyo mimi nikabidi nikawa nipo na Critic. Umeona? Sasa baada ya kurudi kwa Critic, nilipo na Critic tunafanya, kwa sababu Critic alikuwa ananikubali sana. Ile siku ya kwanza sababu tupo na Upele tunataniana nini, unataniana na Critic. Critic hujui kuimba bwana nini, huyu dogo anaweza, dogo wetu wa Suicide nini, vitu kama hivyo. Hebu muimbie Ferooz. Kumwimbia Critic akawa amenikubali sana. Akaniambia da, kwa sababu Critic alikuwa ni mkubwa kwangu kiumri. Akaniambia bwana dogo, mimi kuna sehemu nataka nikuelekeze uje Kimara kule.
Mm.
Kimara Rua Galaxy.
Mm.
Rua Galaxy hapo ndo tunafanya mazoezi. Kwa hiyo ukija pale tutafanya vitu vingi tu. Umeona? Nikamwambia basi poa, na mimi niko na uchu na mic wakati huo. Umeona? Na uchu sana na mic. Kwa hiyo nikaanza kwenda kule Kimara sasa Rua Galaxy. Kila Jumatano tunaenda kufanya mazoezi. Na siku nyingine ambazo nakuta ibidi mpaka na eneo natoroka shule sasa.
Mm.
Natoroka shule na kimbilia kwenye mazoezi. Yaani ikifika saa 6 mimi nishaondoka. Naenda kwenye mazoezi Kimara. Umeona? So ikafika time Sajo akakutana tena na Critic. Umeona? Sajo akakutana na Critic kwa sababu bwana nataka tuimbe pamoja nini. Hapo bado Daz Nundaz hajatengenezwa. Tuimbe pamoja nini? Critic bwana sawa tunaweza tukafanya pamoja, lakini mimi kuna mshikaji naimba naye, kuna dogo naimba naye. Dogo gani? Au siku nitakukutanisha. Ikafika siku ndo akatukutanisha sasa tena na Sajo tena, nikakutana tena na Sajo.
Ikawa mara ya pili.
Kwa mara ya pili tena.
Mm.
Sajo sasa mbona hajui kuimba? Sasa huyu vipi? Kaambia hujawahi kumsikia huyu Critic sana, anamwambia Sajo hujawahi kumsikia. Subiri umsikie. Umeona? So ndo siku ya kwanza sasa Sajo ananisikia mimi. Nikamwimbia Sajo akakubali sana. Sema da bwana jamaa mkali sana, mshikaji mkali sana. Akawa amenikubali. So pale ndo tukaanzisha sasa kundi letu kwanza ilikuwa inaitwa Orange Newton Ghost.
Tumeanzisha Orange Uten Ghost kabla Orange Uten Ghost ndio ilikuwa jina letu.
Nini? Jina gumu kweli hilo.
Kwa jina gumu kweli. Sasa hiyo yote kwa sababu tupo tayari Suicide.
Mm.
So lakini Suicide tulikuwa tupo wengi sana, walikuwa wengi sana, afu mabrother sometimes wengine walikuwa kama hivi, wamekaa sio music fujo nini, najua mambo ya zamani. Kwa sisi tukaona kama tujiangue pembeni, tuweke group letu la kimuziki zaidi.
Mm.
Umeona, ndio tulipoanzisha hiyo Orange Uten Ghost. Lakini wakati tunaendelea tuka baadaye tena kule kule Kimara sasa tuka tunakutana kufanya mazoezi na Sajo naye akawa anakuja Kimara tunafanya mazoezi. Kwa hiyo kule kule Kimara tukakutana na Larumba, kwa sababu Larumba yeye alikuwa anaishi Kimara na alikuwa anakuja pale Ruaha Galaxy.
Mm.
Umeona, anasoma Azania kipindi hicho. Na Larumba kwa sababu tulikuwa tukienda kwenye matamasha ya mashule labda hivi, matamasha ya Azania, Makongo, Itegemee, mnakutana pamoja, Jangwani, unakuta shule kama tano zinakutana pamoja pale. Kwa hiyo nikawa tunakutana na Larumba pale. So kukutana kwenye tamasha na huko tunakutana kwenye rehearsal kule Ruaha Galaxy, ndio ikasababisha tukaja tukaungana sasa tukawa Daz Nundaz. Sasa hapo bado tupo Orange Uten.
Mm.
Kwa hiyo tuka create sasa jina la Daz Nundaz. Create jina la Daz Nundaz wakati huo sasa ndo tupo wanne, tushakamilika wanne. Na wengine ambao walikuwa kama washikaji backup wale nini, najua Daz Nundaz ilikuwa ni kubwa sana ukiacha na watu wanaoimba.
Mhm. Mm.
Ya, kwa hiyo kwenye matamasha hivyo hivyo tunaenda huku na kule. Kwa hiyo nakumbuka tamasha moja ilikuwa inafanyika uzinduzi, wa Balozi de la Soul.
Mm.
Ya, na Sugu kipindi hicho ndo anakuwa anatoa ngoma zake zile nini za muziki na maisha nini na vitu kama hivyo.
Mm.
So tunaenda sasa hapo kufanya show Daz Nundaz. Sisi Daz Nundaz ndo tunafanya kama tumeenda kwenye rehearsal ili tuweze kuperform. Tukipitishwa hapo tunaenda kuperform kwenye show. Tupo wanne. So mimi siku hiyo nikapata bahati ya kushika mic. Umeona?
Mm.
Nikapata bahati ya kushika mic. Ya, lakini vitu nilivyofanya vilikuwa ni vya ajabu.
Kosa.
Ya, ikawa ni kosa kabisa. Yani ikawa ni huwezi kuamini Balozi de la Soul alikuja kunibeba pale.
Eh.
Akanibeba pale stejini nini, ikawa sasa ni ile vurugu mechi. Umeona eh?
Mm.
Wakati huo sasa Daz Baba yupo. Umeona? Daz Baba naye yupo kwenye hiyo tamasha na amekuja ametoka Jitegemee.
Mm. Lakini hayupo, yani mlikuwa hamjawahi kukutana kabisa.
Bado tujakutana hapo tu, hayupo bado Daz Nundaz. So Daz Baba alipoona vile na vile vibes nini, akanifuata, bwana mshikaji wangu nimekubali sana kazi zako nini nini. Tukaanza na ideas kama ya kutaka kufanya featuring mimi na yeye.
Mm.
Umeona? Tufanye featuring labda ngoma. Ni kwa kipindi hicho sasa yeye kuna ipo Manduli, walikuwa wanajiita Manduli alikuwa ni ya na kina Mheshimiwa Temba.
Manduli Mob. Hivi ilikuwa ni Manduli Mob?
Yeah.
Mm.
So nikamwambia okay, na noma. Basi kama vipi nitakuelekeza camp nini, nikamwelekeza Suicide kwa sababu ndio ndo camp yetu tunakaa huko. Umeona? Kwa hiyo akaja Dazi sasa akawa anakuja kule kunitembelea nini, tunaongea masuala hivi na vile. Kwa hiyo mimi na Dazi ndo tukawa tupo close sana. Umeona? Kuwa close sana ikasababisha mpaka ndo Dazi naye akajoin Daz Nundaz. Kwa hiyo Dazi alikuwa ni msanii wa mwisho kabisa kuingia kwenye kundi la Daz Nundaz.
Ikafanya mkawa watano.
Tukawa ndo tukakamilika sasa watu watano.
Mhm.
Yeah.
Safi. Basi tutakaporejea sasa tutakuja kuzungumza sasa baada ya hapo nikaja nini, yaani ni mafanikio yakawa vipi, lakini pia tutazungumza zaidi kilichokuwa kinatokea huko mtaani, nikimaanisha kwenye maisha yenu ya kawaida na si tu kwenye mziki, au sio?
Yeah.
Pia njia panda hii inakuja moja kwa moja kupitia, mbona mlitoka Magomeni mkaenda zenu Sinza na maisha yakaendelea.
Yeah. Yeah.
Lakini wakati huo pia shule inaendelea.
Yeah.
Wewe ulipokuwa pale ulipohamia Sinza, ndio kipindi hiko umeanzaanza kuwa na interest na mziki, yani umeanza kuwa unaupenda mziki au ilichukua muda kidogo?
Yeah.
Yani ulianza lini kuonyesha kwamba unapenda mziki na ukaanza kutafuta watu ambao wanahusika husika na muziki?
Yani sasa nilipohamia Sinza, kuna ni sister yangu ambaye no, yani anaweza kusema bibi yangu na baba yake ni tumbo moja. Ni sister yangu alikuwa anaitwa Sakina. Huyo sister yangu yeye ndo alikuwa kipindi hicho alikuwa anasoma Jitegemee.
Umeona Sister Du nini, umeona kipindi hicho anakuja hapo nini, kipindi hicho tunaanza kina Dabrat zile kina Alia, unaona yeah.
Mm.
So anakuja na niimbia nyimbo zake sasa, ananiimbia nyimbo za kina Alia, za kina Dabrat zile.
Ma back and forth manini.
Sasa mimi nachanganyikiwa kabisa, akiniimbia vile napagawa kabisa yani. Naambia sasa sister anakuaje? Niandikie basi na mimi. Umeona? So ananiambia nitakuandikia hivyo hivyo. So nakumbuka iko siku moja ndo akaniandikia verse moja.
Mm.
Akaniandikia verse moja, hiyo verse alivyoniandikia yani ndio ilikuwa yani kila ninapokwenda unajua nawaimbia yani ndio nilikuwa natambia hiyo verse. Yeah, naikumbuka alivyoniambia. So siku moja nakumbuka nilikupo shule, kuna kipindi kile cha muziki. Umeona kipindi cha muziki ile primary. So wanafunzi wenzangu wanajua mimi kama nafanya naimba, ila sasa mimi nakuwa najificha, sitaki nijulikane kama naimba. Umeona? So mwalimu akasema bwana, leo tumeshafundisha kila siku nakuja nafundisha kipindi cha muziki, lakini sasa leo nataka watu waimbe. Nani anaimba? Nani anaweza kuimba? So wakatokea tokea wasanii pale wanini amini wanafunzi ambao wanaimba wakaanza kuimba imba hapo nini. Mimi nimejikausha, nipo backbench hapo na washikaji zangu. So unajua tena sisi wanaonekana watukutu.
Mm.
Sasa wanangu wakaanza kung'ang'ania, bwana Ferooz, Ferooz. Mimi bwana Ferooz, Ferooz. Bwana Ferooz nenda. Wanajua mimi nikawa nakataa, mwisho wa siku mimi nikubali niende pale. Umeona?
Mm.
Alikuwa ameniandikia nyimbo kipindi hiyo, Rushmo waliovaa sare tu, watu waliovaa sare tu. So mimi nilipofika pale mbele nikamwambia bwana wanafunzi, mimi nataka mniitikie. Nitakachosema nyinyi muitikie. Nikawaelekeza. Nikisema rush move nyinyi mnasema waliovaa sare tu, watu waliovaa sare tu. Kwa hiyo nikateka lile darasa pale, watu kwa unajua zile ndo kwa mara ya kwanza ninaanza kujiona kama kuna kitu fulani kinakuja hapo kwangu kwenye yeah.
Mm. Tofauti. Mm. Mhm.
So baada ya sister yangu hiyo kuniandikia, nikawa na kivesi changu hicho kimoja ninatesea, nazunguka nacho huku na kule. So unajua bado sijaanza kuandika mimi kama mimi. So hiyo niko ni primary mpaka nikamaliza darasa la 7. Kumaliza darasa la 7 bado nafanya fanya hivyo muziki wa kuungaunga. Umeona? Mwisho wa siku sasa ndo nikaja kuingia, baada ya kumaliza darasa la 7 ndo nikaja kuingia Suicide.
Mhm.
Nikakutana Suicide.
Ambao hao suicide, yani wanaotengeneza hiyo suicide ulikutana nao wapi?
Suicide sasa ni mitaa ile ile mitaa ya Meeda pale pale ndio mitaa ya home. Nao walikuwa ni mabrother sasa, ni mabrother zangu ambao walikuwa wengine ni wakubwa kiumri kwangu, nao walikuwa wanafanya hiyo, wanapenda masuala ya music, wakina Pele, wakina Ayubu, sio nani, kuna wao Suicide wanajulikana wengi, wakina Gang Puto nani. So mimi sasa nikawa naenda pale kama dogo. Naenda pale kama dogo sababu napenda muziki na napenda kujichanganya na washikaji na mabro. Umeona? So nikawa mimi nikawa nipo ndani kama nipo ndani ya Suicide. So Suicide tunaenda kwenye matamasha nini, tuna perform kama underground, umeona, lakini bado mimi sijaanza kuandika nyimbo zangu. Yeah, so ikaenda mwisho wa siku pia nikawa, sababu mimi pia nilipitia kwanza kabla ya kupita hapo Suicide, mimi niko kama nilivyosema babu yangu ni mtu wa dini sana. So nilikuwa mtu wa chuo. Nilikuwa mtu wa chuo sana, kuswali, chuo sana mpaka nikafika kipindi nikawa mimi ni mtu wa kuazini sasa, nikawa naazini pale msikitini.
Mm.
Umeona, naazini msikitini pale, watu wanajua kabisa huyu Ferooz anaazini. Umeona, so ikawa imeenda hivyo, nikawa ni mtu wa dini hivyo, lakini babu yangu kwa sababu ni mtu mzima akaniambia, bwana, kidogo jaribu kuachana na hivyo vitu vya kuazini, kwa sababu kuna watu wazima nao pia wanapata riziki kupitia hivyo vitu, afu ni mtoto mdogo, ni kama kuna mnaweza kupata tatizo lolote. Kwa hiyo mimi kidogo nimepunguza ile masuala ya nini sasa hapo, nikawa najimix mix tuna washikaji nini nini, unaona zile. So mwisho wa siku nikawa ndani ya Suicide. Nikawa ndani ya Suicide. Baada hapo sasa ndo nikaingia shule Makongo. Kufika Makongo sasa nikakutana na mshikaji wangu mmoja anaitwa Nicodemus.
Mm.
Nicodemus sasa yeye anaimba. Umeona eh? Kaniambia bwana, kama vipi mimi tufanye kazi, yeye akawa anapenda kunisikia mimi ninavyoimba nini. Basi tukawa tuunge kundi. Tukaanzisha kundi letu mimi na wewe Nicodemus, ambao tulikuwa tupo watu wawili tu. Tumeanzisha kundi. Yeah, so tunaimba imba hivyo hivyo. Mwisho wa siku katika hiyo Suicide, wakati naenda Suicide, kuna mshikaji wangu mmoja anaitwa Pele wa Suicide, ambaye sasa yeye niko nasoma naye Makongo.
Umeona, yeye anasoma form 3, mimi nasoma form 1. Kwa hiyo sasa mimi nilikuwa naenda kule, naenda form 3 kule kumfuata Pele. Wakati naenda kule darasani nikawa ndo Pele alikuwa anasoma darasa moja na Critic ambayo ndo member wa Daz Nundaz.
Mm.
Ya, kwa hiyo sasa ni wakati nakwenda kumfuata Pele kule ndo nikakutana na Critic. Ya, kutana na Critic. Critic.